Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu mtazamaji mpendwa, karibu tena katika kipindi chetu hiki cha wasia wa Muadh, wasia wa Mtume kwa Muadh bin Jabal. Na tunaendelea tena katika kipindi chetu hiki pale tulipoishia, na tunaendelea na mengineyo ambayo yanahusu toba. Tumezungumzia kuhusu toba. Nimesema kwamba katika mambo yanayofuta maovu kuna mambo ambayo yanamfanya mtu, kwa sababu unapofanya madhambi, yani wewe tayari ushajiingiza katika makosa. Sasa watakiwa ufanye mambo ambayo yatakusaidia wewe ili usipate adhabu za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Katika mambo hayo mojawapo ni toba, na toba ina fadhila kubwa sana na ndio jambo kubwa linalofuta madhambi ya mtu. Sasa leo tazungumzia kuhusu maana ya toba ni nini. Toba maana yake ni tarku dhambi ilman biqubhihi. Kwanza ni kuacha dhambi, kuiacha ile dhambi ambayo wewe unaijua unaifanya, uiache. Ilman biqubhihi, baada ya kuijua ubaya wake. Sababu mtu anaweza kafanya kitu yeye aona ni sawa, lakini ukishajua kwamba ni haramu, haifai, sasa ukiacha ndio toba hiyo, kwa kuelewa ule ubaya wa ile dhambi unayofanya. Wanadaman ala fi'lihi, na kujuta kwa kufanya ile dhambi. Hiyo ndio toba. Baada ya kufanya dhambi umeshaijua ubaya wake, umeiacha, sasa ujute, kwa nini nimefanya mimi kosa kama lile. Alafu waazaman ala an la yauda ilayhi, na waazimie, kusudie, weke nia kwamba hutarudi katika lile kosa lililofanya. Alafu wa adaan lima dayaa min alfaraidh, na ulipe zile ulizoziacha katika faraidh. Kuna watu maskini walikuwa hawafungi mwezi wa Ramadhani, anaweza kakaa mtu mwezi mzima hakufunga, hana sababu yoyote. Sasa ushaelewa kwamba ni kosa na umetubia, basi lipa zile saumu ulizokosa zote. Na wanachuoni wengine wanasema hata swala watakiwa ulipe, lakini kuna kuwa na taklifu kubwa katika swala. Kwa hiyo ulipe yale uliokuwa umeyakosa katika faraidhi ambazo labda ilikuwa wewe unatakiwa uhiji, hukuhiji, kahiji. Ulikuwa hutoi zaka, toa sasa. Ulipe zile zaka zako ulikuwa ukiwa uzitoi, piga mahesabu ni miaka mingapi hujatoa zaka. Kama una uwezo wa kulipa zote, lipa kwa pamoja. Hiyo ndio toba. Ikhlasan lillahi wa rajaan lithawabihi, ufanye hivi kwa ikhlas kwa Mola wako, kwa kumtakasia Mola wako hiyo toba yako na kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khawfan min iqabihi, na kuogopa adhabu zake na mateso yake. Unaomba toba. Kwa nini unaomba toba? Waogopa adhabu za Mwenyezi Mungu. Takiwa uogope adhabu za Mwenyezi Mungu. Allah ana adhabu kali sana, hatuwezi sisi ni wanyonge kwenye adhabu za Mwenyezi Mungu, hatuwezi hata chembe wala mtu asitamane. Wa an yakuna dhalika kabla al-gharghara, ya aombe toba kabla hayajamfikia mauti, aombe toba kabla hayajamfikia mauti. Wa kabla tulu'i shamsi min maghribiha, na kabla halijatoka jua upande wa magharibi. Kwa hiyo hii ndio maana ya toba, kuacha dhambi baada ya kuijua ile toba na kujuta kwa yale uliyoyafanya katika madhambi na kuazimia kwamba hutarudia tena katika lile kosa ulilolifanya, Na kulipa katika faraidhi ambazo umeziacha, faradhi, mambo ya faradhi ambayo ulikuwa umeyakosa uyalipe, ulipe kadha zile za saumu uzilipe. Kama ulikuwa hufungi basi ujitahidi ufunge, fanya na mengineo yale ya faraidhi ulipe. Yani ukiwa utafanya hivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka radhi zake na kuogopa adhabu zake, hiyo ndio toba. Lakini iwe kabla haijafika roho kwenye koo, haijafika roho kwenye kutoka. Gharghara ni ule wakati wa mwisho wa mtu ambaye sasa hawezi kusema jambo tena, yani ilichobakia yeye ni kuondoka duniani tu. Sasa pale ndo toba haikubaliwi, na kabla jua halijatoka magharibi, kwa sababu dalili za kiyama kubwa ni kutoka jua upande wa magharibi, na likitoka jua upande wa magharibi ni wakati ambapo toba tena hazikubaliwi. Kwa hiyo hii ndio maana ya toba, jinsi wanachuoni walivyoitafsiri toba, yani tafsiri zao zote zinazungukia hapa. Hii ndio maana ya toba, ndugu mtazamaji. Na toba ina fadhila nyingi sana toba, na ina siri. Toba ina siri nyingi na mambo mengi. Toba kwa mtu yule atakayetubia kisawasawa, kuna mambo mengi atayapata mtu mwenye kutubia. Kuna fadhila nyingi sana na kuna baraka nyingi ambazo anazipata yule mtu mwenye kutubia, kwa sababu wewe umerudi kwa Mola wako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukirimu vitu vingi kutokana na kutubia kwako. Miongoni mwa hivyo vitu katika fadhila za toba, mojawapo katika fadhila za toba kwamba toba ni sababu falah, ni sababu ya mtu kufanikiwa, ya kufaulu. Toba sio kitu kidogo. Umefanya madhambi alafu ukakumbuka mapema ukatubia, basi ujue umepata njia moja ya mafanikio makubwa sana katika dunia hii na akhira yako. Sio hapa duniani tu, mpaka akhira utakuwa wewe umefaulu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Tubieni enyi waumini, tubieni kwa madhambi yenu yote, tubieni waumini. Hii ni khitabu wanaambiwa waumini, yani ni maneno wanaelekezewa waumini, tubieni la'allakum tuflihun, ili mfaulu. Kwa hiyo toba ni sababu ya wewe kufaulu. Utakapotubia kisawasawa kwa Mola wako utapata mambo mengi sana ya kheri, na roho yako utajisikia raha, furaha, kwa sababu madhambi ni kitu mzigo sana. Mtu kama anafanya madhambi, amezoea kufanya madhambi, anakuwa na matatizo na huzuni na mambo mengi katika roho yake kwa sababu ya madhambi yake. Kwa hiyo mtu anapofanya toba, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba huyu mtu itakuwa ni sababu ya kufanikiwa kufanya toba. Na katika fadhila za toba pia vile vile kwamba toba tukafiru sayiat, toba inasamehe, inamfutia mtu madhambi yake, inamfutia mtu maovu yake. Unapofanya toba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufutia maovu yako. Ikiwa toba yako ni ya kikweli kweli, tauba nasuha, ikawa wewe kusudio lako ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi toba hiyo itakuwa ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi yako. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, tukimbilie kwenye toba haraka sana ili madhambi yetu yafutwe. Na makosa yetu tunayoyafanya sisi ni mengi sana, lakini ukirudi kwa Mola wako Allah atakupokea vizuri sana, na badala ya makosa uliyoyafanya ukitubia kikweli kweli atakufutia madhambi yako. Katika fadhila za toba pia vile vile, toba inabadilisha madhambi ya mtu kuyafanya yawe mema.
Yale madhambi uliyoyafanya badala yake ukifanya toba Allah anayabadilisha na kuwa ni mema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya tukufu kama hii kwamba illa man taba, illa aliyetubia. Yani kama mtu amefanya makosa, huko mbele kuna adhabu imetajwa kwamba atapata adhabu hivi, ata mateso na nini, lakini illa man taba, isipokuwa mwenye kutubia tu hatopata mateso na adhabu za Mwenyezi Mungu. Wa amana, na akaamini, kawa mu'min. Kama alikuwa so mu'min, so Muislamu, akawa Muislamu, basi Mwenyezi Mungu anamfutia yale madhambi yake yote aliyoyafanya hapo mwanzo kiingia kwenye Uislamu, au akaacha yale makosa yake aliyoyafanya, kama ni mshirikina au kama ni mtu amefanya mambo mabaya makubwa makubwa, basi akitubia na akaamini, wa amila amalan saliha, na akafanya amali njema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Hawa wenye kufanya hivi Allah atawabadilishia makosa yao walioyafanya kuyafanya yageuke yawe mema. Yani makosa yanabadilika automatic, ni makosa lakini yanabadilika yanakuwa ni mema, kwa sababu wewe unapokuwa umerudi kwa Mola wako kisawasawa, umetubia, umeamini na ukazidisha ukafanya na mambo mema, Allah hana khiana na wewe, anabadilisha mema yako na anayabadilisha yale maovu yako anayafanya kuwa ni mema. Unakuwa sasa wewe yote yale ya nyuma na unayoyafanya sasa yanakuwa ni mema matupu. Kwa hiyo hiyo ndio katika fadhila za toba, kwamba toba inafuta, inabadilisha yale maovu yako kuyafanya yawe ni mema. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Madarij, wa hadha min a'zami albishara litaibina idha iqtarana bitawbatihim imanun wa amalun salihun wa huwa haqiqatu at-tauba. Yani Ibn al-Qayyim anasema rahimahullah, hii ni bishara kubwa sana kwa watu waliotubia. Ni bishara, wanapewa bishara kubwa sana wale watu waliotubia, na baada ya kutubia ile toba yao ikakutana na amali njema, vitendo vizuri na imani, yani kuamini alafu kafanya vitendo vizuri ukachanganya pamoja na toba yako, basi hii ndio toba iliyokuwa ya uhakika zaidi na ndio toba yenyewe inayotakikana. Ukishafanya toba uzidishe na mema, fanye mema yakawa mengi na uamini. Kama ulikuwa imani zako zina shaka shaka, basi utoe shaka katika imani zako, uwe sasa wewe ni muumini wa kikweli kweli, ukafanya mambo mema, basi hii ndio toba. Na toba katika faida zake ni kwamba itakufutia maovu uliokuwa ukiyafanya. Ndugu yangu mtazamaji au ndugu zangu watazamaji, Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fariha bi shay'in qattun farihahu bihadhihi al-aya lamma nazalat. Yani asema sijamuona mtume amefurahi zaidi ya furaha kuliko siku iliyoshuka hii aya, ambayo ni aya gani? Inna fatahna laka fathan mubina. Hii iliposhuka hii aya inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar, anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu kwamba hakuona siku alifurahi mtume kama siku alofurahi iliposhuka aya hii, kwa sababu aya hii imetaja nini? Tauba, maghfira kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Allah amemsamehe madhambi yake. Amepewa bishara Mtume ya kusamehewa madhambi yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mwenye kufanya madhambi, lakini ni kutakaswa. Hili ni takaso la Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alifurahi sana iliposhuka aya kama hii. Na katika fadhila za toba, ndugu mtazamaji, anna Allah yuhibbu at-tauba wat-tawwabina. Allah anawapenda wale wenye kutubia, anapenda ibada ya toba. Ile toba yenyewe Allah anaipenda, na anawapenda wale wenye kutubia. Anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu mwenye kutubia tayari ashajua unyonge wake uko wapi, na ashajua kwamba yeye yuko kuna aliyemuumba na aliyempa maamrisho na akamlazimisha kufanya baadhi ya mambo na akamkataza mambo fulani. Sasa amekumbuka, na Allah anaona kwamba huyu kweli, huyu mja wangu ashaelewa utukufu wangu ni nini. Kwa hiyo Allah anapenda na anawapenda wale wenye kutubia, anawapenda sana. Kama wataka kuwa miongoni mwa watu wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tanguliza toba kila siku katika madhambi yako. Tanguliza toba kila siku katika madhambi yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah anawapenda wale wenye kutubia na anapenda wale wenye kujitahirisha. Kwa hiyo Allah anawapenda watu wenye kutubia sana. Tena usijitie matatizo ukaona labda mimi nishakosea, nishafanya dhambi, mimi nina uso gani kwa Mwenyezi Mungu? Nitarudi vipi? Nifanye jambo gani ili Mungu sasa aniridhie mimi? Toba tu. Tubu kwa Mola wako. Rudi kwa Mola wako. Fanya mema. Rudi kwa Mola wako, ufanye toba. Ukiri makosa yako uliyoyafanya, kama tulivyoelezea maana ya toba ni nini. Basi utakuta Allah atakupenda wewe. Allah anawapenda wale wenye kutubia, kama utakuwa wewe umegundua kosa lako. Kwa sababu kufanya kosa ni tabia ya mwanadamu, ni tabia ya mwanadamu. Wewe huwezi kuishi hapa duniani kama ufanye makosa, na hiyo haipo. Hakuna binadamu yoyote ambaye hawezi kufanya makosa, ukiondoa mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao wao ni maasum, hawafanyi dhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa mitume. Baada ya hapo hakuna mtu ambaye ni maasumu zaidi ya mitume ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu. Kwa hiyo sisi ni wanyonge, tunafanya madhambi. Kwa hiyo unapofanya dhambi ukatubia, basi Allah anakuwa ni kipenzi, anakupenda kwa kitendo chako wewe ulichokifanya. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayobainisha kuhusu Allah jinsi anavyompenda mtu anayetubia. Kuna hadithi inaelezea namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyompenda mja wake anayetubia. Hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lillahi afrahu bitaubati al-abdi min rajulin nazala manzilan wa bihi mahlaka wa ma'ahu rahilatuhu alayha ta'amuhu wa sharabuhu fawada'a ra'sahu fanama nawma fastayqadha وقد ذهب راحلته حتى اشتد عليه الحر والعطش أو ما شاء الله قال أرجع إلى مكاني فرجع فنام نوما ثم رفع رأسه فإذا راحلته عنده. Hii ni hadithi inayoonyesha kwamba namna gani Allah anawapenda wale watu wenye kutubia.
kuliko yule huyu mtu huyu ambaye ametajwa hapa, jinsi furaha yake anavyojisikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah ana furaha zaidi kwa yule mtu ambaye anatubia, kwa anafurahi zaidi kuipokea toba ya mtu aliyekosea kuliko furaha ya yule mtu ambaye alikuwa anasafiri, anatoka na kipando chake, kama safari za zamani, kuna farasi au punda au ngamia, mtu anasafiri akashukia mahali ambapo, yani katika msafara wake amepita mahali ambapo panatisha, pana aina zote za vitisho, na saa yote mtu anaweza akafa kwa njaa au kwa kiu, kwa sababu ni mbali, hakuna nyumba, hakuna hoteli, hakuna kitu chochote. Na katika kile kipando chake ndio kuna chakula chake, kuna maji yake na vitu ambavyo vinaweza kumsaidia yeye katika kufikia ile safari yake. Mara ghafla yule mtu akajiwa na usingizi, akaona alale, mnyama wake amesimama au kipando chake kiko pembeni pale, akaona alale yeye kidogo, usingizi umemjia. Akiamka hakuna kitu, kiangalia pembeni hakuna, kiangalia kushoto kulia hakuna, mnyama amepotea, kipando kimepotea, na kina chakula na kina na maji na kila kitu. Amekaa mpaka njaa imemshika na kiu imemshika, hajui afanyeje, ametahayari, anaona balaa sasa, kifo kinamjia. Mawazo yakamjia, akaona ngoja mimi nikarudi pale nilipokaa nilale tena, sasa ningojea amri ya Mungu itakavyokuja, kama ni kufa tena, kama ni nini. Akalala tena usingizi. Sasa kuja kuamka, naona kile kipando chake kiko mbele ya macho yake. Ni furaha, furaha ilioje! Kama ni wewe utajisikia furaha namna gani? Ni vipi utajisikia furaha? Leo hii wewe mfano una simu yako nzuri ya simu ya bei mbaya, ghafla umekuwa huioni, umetafuta huku na huku huioni, mpaka umekata tamaa. Simu hiyo tunazungumzia sisi ni simu. Mara ghafla umeshasahau wewe, unaona basi ishapotea. Anakuja mtu akwambia bana, hii si ndio simu yako, wewe unajisikiaje katika furaha? Sasa huyu ni mtu ambaye ni kipando kina chakula na maji, na iko kipando ndo anategemea kimfikishe huko safari, na sehemu aliyokuwepo yeye ina matatizo, ni sehemu majangwani, hakuna chakula, hakuna nyumba, hakuna mtu atakayeweza kumsaidia. Mara ghafla anaona kipando chake kimemsimamia mbele. Ile furaha anayoisikia yule mtu, basi kwa Mwenyezi Mungu ni zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye anapata furaha zaidi ikiwa mwanadamu atarudi kwake na kumwomba msamaha na kutaka toba. Kwa hiyo ndugu watazamaji, toba ni kitu kimoja kikubwa sana, na Allah anafurahi kwa mtu anapojiona upungufu wake na akarudi. Na hizi ndio fadhila za toba. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajafurahi katika kitu alichofurahi kama alivyofurahi kwenye toba. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zote anazozifanya mwanadamu, hakuna kitu ambacho amefurahi Allah Subhanahu wa Ta'ala kama katika ibada ya toba. Ibada ya toba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaifurahia kwa furaha anayejua yeye Mwenyezi Mungu, na kulingana na uwezo wake na utukufu wake. Hatuwezi kujua anafurahi vipi. Maana usifananishe furaha yako na yangu mimi ukasema furaha kama mimi ninavyofurahi. Huu ni mfano amepigiwa mtu, kwa na mfano wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko mfano wa binadamu. Kwa hiyo tuelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kutubia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale watu wenye kutubia, na anawaridhia Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa ni watu ambao wako karibu na yeye sana. Mtu mwenye kutubia anapata mambo mengi sana, ndugu yangu mtazamaji. Mtu mwenye kutubia anapata utulivu wa moyo, anapata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa kifua chake ni kikunjufu, yani anajisikia raha katika nafsi yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anamsifu, anapata himdi za Allah na anakuwa ni mwenye shukurani, mtu mwenye anashukuru kutoka kwenye madhambi. Unajua madhambi ni mzigo mzito sana, kama umejaliwa kutoka kule kwenye madhambi ukarudi kwenye toa, ni jambo moja kubwa sana, kwa hiyo umelifanya wewe. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Allah anakupenda ndugu yangu mtazamaji, kwa kufanya toba. Tutubie, tufanye toba kikweli kweli ili tupate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo ambayo kwenye toba watu watakiwa wayajue. Kabla yani hatujahitimisha kipindi chetu, nitaka niwafahamishe kwamba darasa inayokuja tutazungumzia mambo ambayo yanatakiwa mtu ayafanye katika toba, kwa sababu watu wengi wanafanya mambo ambayo sio katika toba, wanakosea sana katika toba zao. Ili toba zetu ziwe kamili, ziwe safi, ili tupate hayo ambayo ametuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tunatakiwa turekebishe yale mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo toba ina mambo yake, ina vitu vyake ambavyo vinatakiwa mtu vikamilishe, na inatakikana uiweke toba kama anavyoipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio utaona mafanikio ya toba. Kwa hiyo nakutakia kila la kheri, na Allah tuwezeshe kufanya toba kabla hatujajiwa na mauti. Allah atujalie miongoni mwa watu wenye kusikiliza mema na kuyafuata. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.